Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa ya tafsiri katika surati Hud, kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhati sudur. Neno ala ni adatu istiftahin wa tanbihin wa yadullu ala tahaqquqi ma yati. Tamko hili ala linafahamisha juu ya kufungua maneno na kutilia mkazo habari ambayo inakuja na kutoa tambihi juu ya habari hiyo ambayo inasemwa. Ala tanabahini, innahum, hakika wao, yani makafiri, yathnuna sudurahum. Athaniyu ni kufunika, kama vile ukifunika kitabu au kama vile lile tendo la mtu ambaye anakunja nguo, athaniyu hakadha. Wao wanavifunga vifua vyao makafiri, na ulama wamesema hii ni lugha ya kinaya, yani wanamfanyia unafiki Mtume sallallahu alaihi wasallama wakiwa wanamuonesha uso wa bashasha na hali ya kuwa wameficha chuki ndani ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema yathnuna sudurahum, wanavifunga vifua vyao, liyastakhfu minhu, ili wajifiche, wamfiche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yaliyomo katika vifua vyao. Allah akasema ala tanabahini hina yastaghshuna thiyabahum, wakati wanapojifunika nguo zao, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anayajua yale ambayo wanayaficha na ambayo wanayadhihirisha au wanayatangaza. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyomo katika vifua. Aya hii inafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mjuzi wa kila jambo, lakini baadhi ya makafiri wanadhani kwamba wasipolisema jambo ama wakalificha katika vifua vyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui. Huenda ikawapitikia maswali kama haya baadhi ya watu kwamba kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu, anajua yale yaliyomo katika vifua vya watu wote. Akiombwa na mamilioni ya watu binadamu kwa wakati mmoja, binadamu wote na majini na malaika, haya yote anaweza kuyajua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayajua yaliyomo vifuani, seuze yale ambayo wanayadhihirisha. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mjuzi wa yale yaliyomo katika vifua. Na sifa hii ya kujua mambo ya ghaibu ni sifa maalum kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hakuna yeyote ambaye anajua ghaibu isipokuwa yeye. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al-ghaiba illa Allah, waambie hakuna anayejua katika mbingu na ardhi yaliyofichikana isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Viumbe hawana sifa ya kujua ilmu ya ghaib, hata mitume. Mitume kwa mfano nabii akizungumza juu ya jambo litakalotokea katika mustakbali, anaongea kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemletea wahi, sio kwa sababu yeye anajua nini, anajua ghaibu. Alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hamdhihirishi ghaibu yake. Angalia, ameita ghaibu yake kwa sababu kujua ghaibu ni sifa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake, ni sifa ya pekee kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hamdhihirishi ghaibu yake yeyote. Kwa hivyo hakuna yeyote anayejua ghaibu, wala hakuna yeyote anayeonyeshwa ghaibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, isipokuwa illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule ambaye amemridhia, sio mtu wa kawaida. Sababu mwingine anaweza kadai mimi najua ghaibu kwa sababu ni katika wale walioridhiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akasema illa man irtada, ila yule ambaye ameridhiwa. Akaleta min ya kutafsiri kwamba aliyeridhiwa ni nani? Min rasulin, katika mitume. Ni ajabu madarueshi wetu huwa wanadai kwamba wanajua nini? Elimu ya ghaib. Siku moja katika kijiji chetu zamani zamani sana, labda sijui miaka 90 na ngapi huko, alipita darueshi mmoja katika kijiji chetu. Sasa mimi wakati ule bado niko kijana mdogo, damu inachemka, nikamparamia yule darueshi. Alikuwa na mambo yake, hata nimeshasahau ni mambo gani. Yuko na matasbihi yake na mashanga yake, nikamparamia. Na kabla sijaelezea kisa, madarueshi ni warongo na ni matapeli wa kidini. Siku moja rafiki yangu alinionyesha picha ya rafiki yake darueshi. Rafiki yake darueshi, kilemba kikubwa, ukikikunjua kinaweza kutoka mwanzo wa msikiti mpaka huku. Akanionyesha picha yake, yuko na vijana wawili wapambe wake, wanaomba dua kwa unyenyekevu. Nikamwambia darueshi huyu muongo. Kwa sababu gani? Darueshi ana tasbihi moja amezungusha katika mkono huu, na nyingine kazungusha kwenye mkono huu, nyingine kaweka shingoni, na tasbihi nyingine kubwa ukiachilia inaweza kuburuza mpaka chini. Sasa hizi zote za nini? Kwa sababu tasbihi kazi yake ni kumdhukuria nani? Sasa huu ni mkwala, huu ni mkwala. Ndio maana hata kama ni wakati wa joto hawezi kupunguza nguo. Unaweza kuona ni vitu vidogo tunavisema, lakini ndio kwenye nukta hizo hizo jamaa zetu Waislamu wanatapeliwa. Lau kama darueshi angevua makoti yake akavaa nguo za kawaida, watu wangemuona wa kawaida. Kwa hivyo watu wanahadaika na mavazi pia. Kwa hivyo ana kilemba kikubwa na cha rangi tofauti na vilemba vingine, chekundu au kinaweza kuwa cha kijani, na amevaa labda ndani shati, alafu juu kanzu, alafu juu tena kisbau, kilemba kichwani, kingine kimetupwa mabegani, na tasbihi nyingi na pete nyingi. Kwa hivyo hizi ni katika aina za kutapeli nini? Kutapeli watu na kuwaonesha kwamba wewe ni mtu tofauti. Unafahamu katika Uislamu, katika mafundisho ya mavazi alofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, imekataa, yani vazi lolote ni halali, lakini kuna vigezo. Lisiwe na israfu, lisiwe yani la bei mbaya kupita kiasi. Sababu mtu anaweza akashona vazi yani madini matupu, limeshonewa madini matupu. Sheria inakataa likiwa litakuwa ni vazi la bei mbaya kupita kiasi, lina israfu. Lakini hilo vazi ambalo tumelisema obvious litakuwa lina sifa ya pili ambayo imekatazwa katika sheria, libasu shuhura. Vazi ambalo ukivaa linakutofautisha na watu wote, lina draw attention za watu wote. Yani kila mahala ukipita watu itabidi wasimame waseme unamuona, unaona, unaona ile. Hiyo imekatazwa katika Uislamu, hata kama ni vazi la kawaida. Kwa hivyo, kwa mfano mimi nikatengeneza mtindo wangu maalum, nikatengeneza kofia ndefu, nikatengeneza humu kwenye mabega vitu vimesimama kama pembe. Ukikwambia hiyo ni haramu, usiulize dalili nini. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an libasi shuhra, amekataza libasu shuhra. Ama mavazi ambayo wanavaa mashekhe na ulama, hayo ni mavazi ya level yao, ni sawa. Lakini sasa yeye tena akitengeneza tena vazi tofauti na watu wengine. Kwa hivyo Darweshi, nilipokuwa narekebisha kitu fulani ambacho amekipotosha, Akanambia, wewe mtoto mdogo, mimi nakuona mpaka kwenye utumbo wako unavyocheza. Sasa hii ni uongo. Mwanadamu hawezi kuona nyuma ya ngozi ya tumbo, hawezi hata kuona nyuma ya hii shati, hawezi kuona nyuma ya pazia, hawezi kuona nyuma ya ukuta, kwa sababu kuona kitu kilichoko nyuma ya ukuta ni ghaibu. Utakuta jambo hili limekaririwa katika Qur'ani kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na amekataa, yani baada ya kuthibitisha kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akafunga kwamba hakuna yeyote ambaye anajua nini? Anajua ghaibu, kwa sababu huu ni mlango wa watu kuwadanganya wanadamu wenzi wao na kujipa utukufu wa kimungu ambao sio utukufu. Kuna baadhi ya watu akipata matatizo anaweza kuita kwa sauti akamsemesha shekhe wake aliyoko Dar es Salaam, ewe shekhe fulani, ewe walii fulani. Sio ni shiriki, kwa sababu namba moja unamuomba, namba mbili unaitakidi kwamba anasikia ghaibu. Kwa hivyo mwenye sifa ya kujua ghaibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu alimun bidhati sudur wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anazo funguo za ghaibu. Angalia lugha aliyotumia, la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua funguo za ghaibu isipokuwa yeye. Hajasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana chumba cha ghaibu, hakuna anayejua aliyomo katika hicho chumba isipokuwa ni yeye. Yani kuna chumba cha ghaibu, mfano uliopigwa hapa, kuna chumba cha ghaibu alafu kimefungwa na makufuli. Hizo funguo za kufungulia hicho chumba hakuna hata mtu amewahi kuziona, acha hiyo ghaibu yenyewe. La ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, na anajua yote yaliyomo katika bara na bahari. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani lolote linalodondoka isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ardi, wala punje yoyote katika giza la ardhi. Wala ratbin wala yabisin, wala kibichi wala kikavu, illa fi kitabi mubin. Sio tu amekijua, bali kimeandikwa katika kitabu mubin, katika lauhil mahfudh. Kwa hivyo ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kuwa na yakini kwamba anakusikia wewe kama vile wewe ni muombaji wewe peke yako. Usiseme hapa tuko tunaomba wengi, labda tunasikilizwa kwa zamu. Huenda mimi kwa dakika hizi sisikiki, anasikilizwa mwenzangu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kila mmoja, wala takhtalitu alayhi alaswat, sauti za waombaji na maombi yao hayamchanganyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vitu vinavyoashiria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua ghaib ni vile anavyoendesha anga. Kila nyota anaijua na mwenendo wake na utaratibu wake. Lau kama hivyo vitu vingetoka katika elimu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla vingegongana, kwa sababu ni mabilioni ya nyota ama ni matrilioni ya nyota, na yanapishana katika anga na yanaenenda kwa nidhamu na hayagongani. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Akatoa mfano hivi viwili, huu mfano unaenea vitu vyote. Sio jua linaloweza, haiwezekani kwa jua likauenda likaugonga mwezi, wala mchana ukawa sasa nidhamu yake imeharibika ghafla, tuko mchana mara umekuja usiku. Wala lailu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahuna, na vyote vinaogelea katika anga, na kila sekunde na nukta kuna setup mpya, kwa sababu hivi vitu katika anga vina move, havijatulizana. Ingelikuwa vimetulizana hivi vitu katika anga vimesetiwa alafu vimetulizana, tungesema hiyo ni setup moja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameseti, lakini kila kinapomove hiyo ni setup mpya na ina balance yake nyingine mpya. Hii inaashiria juu ya nini? Ya ukubwa wa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Rabbuna Jalla wa Ala ya'lamu al-ghaib, anajua yale yaliyofichikana. Kisha akasema wama min dabatin fil ardi, na hili linaashiria sehemu katika Ushahidi wa kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana. Wama min dabbatin, daba, hakuna daba yeyote. Daba ni chochote ambacho kina move katika ardhi, katika mgongo wa ardhi, iwe ni katika bahari au katika nchi kavu, au kiwe kina move katika anga, kinaruka kama ndege, kinaitwa daba, ili mradi hakijatulia. Kila kinachojongea kinaitwa daba. Kwa hivyo ukitumia neno ya dubu ni kitu ambacho kina move. Daba, chochote kinacho move. Na kwa hivyo hili neno limejumuisha kila kitu. Hakuna kiumbe chochote ambacho kina move fil ardhi, katika ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa ni juu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla riziki yake. Na hiyo riziki yenyewe imekadiriwa. Na wakati kina move, Allah anajua huko kinako move ni mahala gani kitakutana na riziki yake na ni wakati gani. Sisi tunazunguka tu na harakati zetu, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye ambaye anapanga riziki yetu, na yeye ametuwekea sababu ya kumove. Na katika aya kuna ishara kwamba kumove ni katika sababu zinazotokea kwa upande wa mja, katika sababu za kupata riziki ambazo mja yeye yule anayeruzukiwa anatakiwa azifanye, kwa sababu amesema wama min dabbatin, alikuwa anaanza kusema wama min shay'in, hakuna kitu chochote, lakini hicho kitu chochote akakitaja kwa sifa ya kumove. Sasa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni katika sababu za riziki. Riziki ikiwa ni ngumu mkoa fulani, move nenda sehemu nyingine. Na mimi huwa nasema hawa wenzetu watu weupe waliotoka katika mataifa mengine, tunawaona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewakunjulia katika riziki zaidi ya watu wengine. Huenda ni kwa sababu wamefanya hii nini? Wamefanya hii sababu. Kwa sababu wamefanya hii sababu ya kumove, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema katika aya nyingine, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amejalia kwenu nyinyi ardhi kuwa ni dhalili. Yani dhalili ni tifu, haiwezi kukataa, mnaifanya vile mtakavyo. Dhalulan. Akasema famshu fi manakibiha, basi tembeni katika pande zake. Wakulu min rizqi, ndio imekuja hiyo, na kuleni katika riziki yake. Yani tembeni alafu kuleni riziki ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na hapa akasema wama min dabbatin. Kwa hivyo katika Qurani kila neno ambalo linachaguliwa kutumiwa na likuwekwa mahala fulani linakuwa lina maana yake, lina ujumbe wake. Wama min dabbatin, hakuna chochote kinachomuvu katika ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja vile ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawaruzuku ndege, akasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, lau kama mngemtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tawakkuli, ukweli wa kumtegemea, angelikuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege. Lakini akasemaje? Taghdu bitana wa taghdu khimasa wa taruhu bitana, wanadamka asubuhi matumbo yakiwa wazi. Kwa hivyo unaona wanadamka, wana move na wanarudi wakiwa wameshiba. Na tunawaona katika nini, watu katika nchi yetu kwa mfano wanatofautiana tabia zao. Kuna baadhi ya makabila wanatembea sana kwa ajili ya utafutaji, utawakuta hawa wanaotembea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawaruzuku zaidi katika maeneo ambayo wakazi wa maeneo hayo waliokaa tu hawajaruzukiwa kama wao. Hiyo ni latifa ama ni faida katika aya hii. Wama min dabbatin fil ardi, hakuna kiumbe chochote ambacho kina move katika ardhi, illa ala Allahi rizquha. Unafahamu neno lilotumika hapa ala Allahi ni wajibu wa Mwenyezi Mungu riziki yake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ulama wanasema yani Aujaba ala nafsihi tafaddulan, amewajibisha juu ya nafsi yake jambo hili katika hali ya kutenda ihsani. Ni kama vile mtu baki ambaye wewe hauna wajibu wowote juu yake ukasema bwana, ni wajibu wangu kukufanyia jambo fulani na fulani. Huo ni wajibu wa nini? Wa tafaddulan wa ihsanan, ni wajibu wa ufadhili na wema na ihsani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amejibebesha wajibu wa kuruzuku viumbe. Hajasema tu mimi ninaruzuku viumbe, bali anasema ni juu yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuwaruzuku viumbe. Kwa hivyo haitafariki nafsi yote mpaka iwe imemaliza riziki yake. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Akasemaje? Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaruzuku kila kitu, yani hawa viumbe unawajua katika nchi kavu na katika bahari, matrilioni ya viumbe, wale wadogo wadogo kama kina bakteria, wengine wako kwenye mwili wa binadamu, wengine wako hewani, wengine wapo huku, wote Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kusema kweli amejisifu kwa sifa kubwa sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema hivi vyote ni juu yake riziki yao. Alafu akasema sio tu labda hiyo riziki ameisambaza kiholela katika mazingira, kwa hivyo wao wanakutana na riziki yao kiholela tu bila ya nidhamu maalum. Akasema wayalamu mustaqarraha, Allah subhanahu wa ta'ala anajua mapito yao hawa viumbe. Mustaqar ni maeneo yao ya kupita. Baadhi ya ulama wamesema mustaqarraha fil aslab, katika migongo ya wazazi wao kama ni binadamu, kabla hawajaingia katika matumbo ya mama zao. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alikuwa anawajua. Walipoingia katika matumbo ya mama zao, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua. Wayalamu mustaqarraha, walipokuja katika mgongo wa ardhi, atamuvu, ataenda wapi na wapi na wapi na wapi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua. Kwa hivyo riziki yake ameipitisha kwenye maeneo ambayo hawa viumbe watapita. Wayalamu mustaqarraha, anajua maeneo ambayo watapita. Wa mustawdaaha, na anajua maeneo ambayo watafariki na watakuwa wameishia katika maeneo hayo. Eneo hilo linaitwa mustaudaa. Mustaudaa ni kama vile store. Mustaudaa ni store. Yani katika lugha ya Kiarabu ukisema, ukiulizwa aina almustaudaa, iko wapi store? Kwa hivyo mahala ambapo viumbe hawa wanamalizikia na wanabakia hapo wakisubiria siku ya kiyama kufufuliwa, panaitwa mustaudaa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua kila nafsi itafia mahala gani na itazikwa wapi. Kullun fi kitabin mubin, hayo yote yako katika kitabu kilicho wazi, mubin, kilicho wazi au kinachoweka wazi kila kitu. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajisifu akasema, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, na yeye ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita. Ulama wamesema kuanzia Ijumaa, yani siku ya kwanza ni Aljumaa, Ijumaa, Jumamosi, kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaumba kwa muda wa siku sita kwa hikma ambayo anaijua mwenyewe, kwa kuwa alitaka kufanya hivyo na utashi wake una hikma yake, sisi hatujui, lakini alikuwa anaweza kuumba ndani ya muda mdogo zaidi ya huo. Ma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akitaka jambo huwa analiambia kuwa na linakuwa. Kwa hivyo aliumba kwa muda wa siku sita, yeye alitaka kufanya hivyo kwa hikma ambayo anaijua na wala hakupatwa na uchovu. Sasa wanasema manaswara kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliumba kwa muda wa siku sita, na neno hilo ni kweli katika maneno yanayopatikana katika vitabu vyao, yani sentensi hiyo ni sahihi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameumba ulimwengu kwa siku sita, neno hilo katika vitabu vyao ni sahihi, sio katika maneno yaliyobadilishwa. Lakini hili neno siku ya saba akapumzika, hili neno la urongo, kwa sababu kama Amefanya kazi kwa muda wa siku 6. Hiyo kazi ya awali tu kwa muda wa siku 6, alafu akachoka siku ya 7 ikabidi apumzike. Wakati anapumzika sasa, nani anaendesha hayo mambo yalioumbwa kwa muda wa siku 6? Na kama amechoka siku 7, haya mamilioni ya miaka yaliyopita katika dunia singeshadondoka. Ndio maana imekuja katika Qur'ani, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu achukuliwi na usingizi wala kulala, kwa sababu kusinzia na kulala ni dalili ya kuchoka. Kwa hivyo Rabbuna Jalla waala hachoki. Kwa hivyo anasema walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub, katika surati Qaf, tumeumba mbingu na ardhi pamoja na yaliyomo baina ya mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, wala hatukuguswa na uchovu hata kidogo. Wama massana min lughub. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alikuwa anajua kwamba, na hili ndio tatizo la mwanadamu, kwamba huwa ana wakati mwingine anataka amtafsiri Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa vile yeye alivyo. Kwa mfano hata hili jambo la kusema kwamba Mwenyezi Mungu anajua dhamira za watu wote, anajua maombi ya watu wote, anajua sauti za watu wote. Mtu anaweza akaona hilo ni gumu kwa sababu yani wadaraba lana mathalan, anampigia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla nini? Mfano. Na yeye alivyojiona anachoka ndio akasema na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anachoka. Kwa hivyo akasema akapumzika siku ya 7, ndio wakasema kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana mapumziko katika wiki, basi na sisi binadamu tuwe tuna mapumziko katika wiki. Sisi Waislamu hatuna mapumziko katika wiki ya kisheria, isipokuwa mtu anapumzika tu mwenyewe time yote ambayo amefanya nini anataka. Hata siku ya Ijumaa sisi tunafanya kazi. Idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a, ikinadiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, kimbilieni katika utaji wa Mwenyezi Mungu, yani katika adhana na katika khutba na katika sala. Wadharul bai'a, acheni biashara. Manake Muislamu ameamka asubuhi ameenda kwenye biashara. Biashara imetajwa for example, lakini kazi zote zinakuwa zinafanyika katika siku ya Ijumaa. Nimelitaja tu hilo kwa munasaba kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakupumzika, wala hata sisi pia hajatuwekea mapumziko, lakini mwanadamu anapumzika kila siku anapolala usiku na ile siku ambayo yeye ameamua mwenyewe kupumzika. Wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Na katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajisifu nazo ni nini? Ni mbingu na ardhi. Taban, ardhi ni kitu kidogo katika huu ulimwengu, yani namaanisha kwa munasaba wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kwa munasaba wa viumbe vya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ardhi ni ndogo sana, lakini huwa inatajwa mara kwa mara kwa sababu ndiyo ishara kubwa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambayo sisi tunaona na tunaishi katika hiyo ishara, tunaishi katika hiyo alama. Lakini hii ardhi hii ukikichanganya na matufe katika matufe ni kitu kidogo sana, kwa sababu hii ardhi yetu anasema kwa udogo wake inaingia mara 1,300,000 kwenye jua. Na wanasema jua ni nyota ndogo sana katika nyota za nani? Za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo jua na ardhi huwa na mwezi huwa vinatajwa kwa sababu ni viumbe ambavyo viko karibu karibu yetu. Kwa hivyo sisi tunaweza tukapata ibra na mawaidha kwa kuviona, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana viumbe vikubwa zaidi kama vile mbingu. Mbingu, wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, mbingu tumeiumba sisi kwa nguvu, biaidin biquwa, hakadha fasara salaf salih, biaidin yani biquwa, wa inna biaidin, yani hilo neno biaidin halitokani na mkono, biaidin kwa nguvu, wa inna lamusiuna, na hii mbingu tu sisi tumeifanya ni pana sana. Angalia ulama wa falak Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tunatumia hili neno Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewawezesha kutengeneza vifaa ambavyo vinaweza kuona katika anga katika masafa ya mbali sana, umbali ambao mwanga unaweza kusafiri kwa mabilioni Au sema kwa matrilioni ya miaka, kwa sababu wao wanazungumzia nyota ambayo iko mbali kabisa ni mwendo wa kutembea miaka bilioni 24. Sasa hii mimi nasoma nukuu za zamani, si pengine kuna nukuu mpya. Ni umbali wa kutembea miaka, sio tokea nyewe mmeanza kuhesabu hii miaka, sasa mnasema mna 2000. Na ndio mnasema huu mwaka wa 2000 ukirudi kwenye moja yake ni si zamani sana. Sasa ile nyota ya mbali kabisa ni mwendo wa kutembea miaka bilioni 24. Bilioni 24 sio kwa mwendo wa roketi, ni kwa mwendo wa spidi ya mwanga, ni kwa mwendo wa spidi ya mwanga. Spidi ya mwanga inakata kilomita 300,000 kwa sekunde, sio kwa dakika, kwa sekunde. Kilomita 300,000 kwa sekunde. Nadhani kilomita 300,000 ni mbali sana, inavuka kipenyo cha dunia kama sikosei. Kilomita 300,000. Yaani dunia kuikunjua sidhani kama inafika hizo kilomita 300,000. Mwanga unakuwa umeshakata kwa sekunde kilomita 300,000, alafu huo mwanga unasafiri mpaka umalize dakika, unaenda tu umalize nini siku, masaa, siku, wiki, mwezi, miezi 12 ndio uhesabu mwaka, uhesabu, uhesabu, uhesabu mpaka upate miaka bilioni 24. Na hapo ndio wanasema hiyo teleskopu yetu imegota hapo, haiwezi kuona tena mbele, lakini hatusemi kama mbele tumemaliza. Yaani tukitengeneza teleskopu nyingine inayoona mbali zaidi itaona tena. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alisemaje? Wa inna lamusiuna. Hili neno wa inna lamusiuna, sisi ni wenye kuipanua, ni wenye kupanua, inamaanisha maana mbili. Maana ya kwanza, mbingu ni pana sana, kama ambavyo sayansi nini imethibitisha. Maana ya pili, haijaacha kuwa inapanuka. Yaani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaendelea kuumba na kusambaza nyota zake katika anga na kuipanua mbingu, kwa sababu hili neno litumika hapa ni wasfun ala sighati almudhari, wa inna lamusiuna. Alafu ndio akakataja ka ardhi akasema ardhi ni ndogo lakini ina miza yake, ina uyuniki wake. Wal ardha farashnaha, ardhi tumeitandika kwa ajili ya viumbe. Wal ardha wada'aha lil anam wal ardha farashnaha fa ni'mal mahiduna. Ni uzuri ulioje wa utandikaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa geology kama watakutajia faida ya hii milima na mabonde utastaajabu. Kwa hicho kiasi kidogo cha elimu ambayo mwanadamu anayo. Wewe unaona hili tufe limekaa liko rafurafu na mamilima na makorongo na manini. Allah anasema fa ni'mal mahiduna, ni uzuri ulioje wa huu utandikaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kuli hali, mbingu ndiyo kiumbe kikubwa sana katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sio kikubwa zaidi, sababu kikubwa zaidi ya mbingu ni nini? Mbingu zote ukizikusanya, yani kila mbingu ni kubwa, lakini mbingu zote saba ukizikusanya ni kubwa zaidi. Taban hapa hujazungumzia habari ya huu ulimwengu ambao tumeutaja sasa hivi. Huu ulimwengu ambao tumeutaja sasa hivi, huko zinakoona telescope, haujafika kwenye mbingu ya kwanza. Kwa hivyo unapokwenda kwenye mbingu ya kwanza unakwenda katika ulimwengu mwingine kabisa. Hizi mbingu zote ukizikusanya ni kitu kidogo kwenye kursi. Ndio Allah akajisifu katika ile aya kubwa kuliko aya zote katika Qur'ani, akasema wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardi. Kursi ya Mwenyezi Mungu imezienea mbingu na ardhi, au mbingu na ardhi vikiwekwa katika kursi vinaenea na kubaki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama sarafu umetupa katika uwanja mkubwa. Kwa hivyo kursi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kubwa, na yani arshi nayo ni kubwa kuliko nini? Kuliko kursi.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo kursi iliyo na ukubwa huo na yenyewe nayo ikitumbukizwa kwenye arshi ni kama shilingi kwenye nini? Kwenye jangwa. Kwa hivyo arshi ni kiumbe kikubwa kuliko viumbe vyote. Na elimu hii inaonekana Nabii Suleimani alikuwa anajua elimu hii. Ndio maana yule Hudi akajua kutoka kwa Nabii Suleiman, sababu ni ilmu ya ghaibu, sio? Akasema wale watu waliowakuta wanaabudu jua kinyume na Mwenyezi Mungu, akarudi kwa Nabii Suleimani akamwambia, wajadtuha wa qaumaha, nimemkuta yule malkia na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanasujudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na shaitani amewapambia matendo yao. Kwa nini watu wa shirki hawaachi shirki? Ukifanya ushirikina, shaitani anakupambia, anakupa. Si watu wanaendaka kuroga, anapata mali. Shaitani anakupambia katika batili ili ushikamane nayo. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabili, akawazuilia kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Fahum la yahtadun, kwa hivyo hawataongoka hawa watu ambao wameingia katika ushirikina na wakaona matunda feki katika ushirikina. Kisha akasema mwishoni mwa sentensi yake, an la yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, wasimsujudie Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye anavitoa vilivyofichikana katika mbingu na ardhi na anavijua mnavyovificha na mnavyovidhihirisha. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Rabbul, yeye ambaye ni Rabbul arshi al-azim, Rabbul arshi al-azim au Rabbul arshi al-karim, Rabbul arshi al-azim. Kwa hivyo yani mbingu ni katika viumbe vilivyo vikubwa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka akasema la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nasi walakin akthara nasi la ya'lamun. Kwa hakika kuumbwa mbingu na ardhi ni jambo kubwa zaidi kuliko kuumbwa binadamu, lakini watu wengi hawajui. Kwa nini comparison hii? Mwanadamu anasema hivi kweli sisi tunaweza kufufuliwa? Mwenyezi Mungu anasema mnauliza kuhusu uwezo wa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Hivyo katika dalili za Qur'ani au dalili za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba anaweza kumfufua mwanadamu, ana adilla ambazo zinarudiwa rudiwa na kutajwa sana. Dalili tatu. Dalili ya kwanza kwamba awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin, si nimekuumba wewe kwa tone la maji. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, yule aliyeumba mwanadamu kwa tone la maji alikuwa hayupo, akaumba tone la maji, alafu hilo tone la maji akaliumba akawa ni binadamu, hawezi kumrudisha. Kadhalika mimea anavyoiotesha katika ardhi ambayo ni kame na imechakaa, ndivyo ambavyo nyinyi mtaoteshwa katika nini? Katika hii ardhi. Na katika uti wa mgongo wa binadamu kule mwishoni kabisa kuna kimfupa ambacho hakiozi. Mwanadamu aoze atakavyooza chenyewe hakiozi. Chenyewe ni kama kiini kile kinachopatikana katika punje ya muhindi kwa mfano, ambayo ndio ukitia nani katika ardhi na ukamwagia maji, hiyo punje inafanya nini? Inamea. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na yani mfano wake mwingine ama dalili yake nyingine kwamba anaweza kuwafufua wanadamu ni vile anavyootesha mimea. Dalili nyingine na dalili kubwa zaidi ni nini? Ni kuumbwa mbingu na ardhi. A antum ashaddu khalqan amis samaa banaha, hivi nyinyi ni wagumu zaidi kurudishwa mara ya pili ama mbingu alivyoziumba kwa hiyo mara ya kwanza? Nyinyi ni wagumu au mbingu? Jawabu itakuwa ni mbingu. Banaha. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amezijenga mbingu, na hapa yani analinganisha kwamba kama anaweza kufanya hili ambalo ni kubwa zaidi, maanake yale mengine anayaweza. Na hii haimaanishi kwamba kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuna jambo kubwa gumu na lingine dogo na jepesi, bali yote kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mepesi katika level hii moja. Lakini kwa calculation na vipimo vyenu binadamu, kama ungelikuwa unapima, basi kuumbwa mbingu na ardhi ni jambo kubwa kuliko kuumbwa nani? Binadamu. Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote viko katika level moja, lakini anazungumza na sisi kwa mujibu wa Kwa mujibu wa uelewa wetu. Kwa hivyo mbingu ni kiumbe kikubwa zaidi kuliko vyote, kisha kursi, kisha arsh, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mkubwa kuliko kila kitu. Na akasema hivyo viumbe vyake vyote anaweza kuvishika katika mkono wake. Ma qadarullaha haqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyamati was samawati matwiyatun biyamini. Wanadamu hawajamheshimu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla heshima inayolingana na yeye, kwa sababu ardhi yote na mbingu vitakuwa katika mkamato wake siku ya Kiyama. Vyote viko katika mkamato wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yawma natwi samaa katayyi sijilli lilkutube kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Kwa hivyo akajisifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, na yeye ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita. Wa kana arshuhu ala alma'i, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kwa hivyo ukitaja mpangilio wa hivi viumbe, arshi itakuwa katika position nini? Juu ya kursi kuna nini? Kuna mbingu saba, alafu kuna kursi, alafu kuna maji. Kwa mujibu wa aya hii, juu ya maji ndio kuna nini? Kuna arshi. Kwa sababu hajasema arshi yake iko juu ya kursi, amesema iko juu ya maji. Na position ya kursi tunajua kwamba ni juu ya mbingu saba, alafu juu ya mbingu saba kuna maji, hayo sijui ukubwa wake. Alafu juu ya maji kuna arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na yeye ametaja katika maeneo saba katika Qur'ani, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu amekuwa juu. Ili neno istawa, amekuwa juu, juu ya arshi, amekuwa juu nini? Juu ya arshi, na wala si muhitaji wa nini? Wa hiyo arshi, lakini ametaka tu iwe awe yuko juu ya arshi, wala hajaiegemea wala hajaitegemea, yuko juu ya arshi. Na yeye ndiye ambaye anajua kaifia ya kuwa kwake juu ya arshi, na yeye ndiye ambaye anajua kaifia ya hivi viumbe. Lakini sisi tumepata maelezo ya jumla kutoka katika aya na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akasema ameumba kwa muda wa siku sita, wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Akataja lengo la kuumbwa hivi vitu vyote, akasema liyabluwakum, angalia, ili akutahinini nyinyi wanadamu. Angalia maajabu haya. Sisi wanadamu ni kitu kidogo katika hii dunia, na dunia yetu ni kitu kidogo katika huu ulimwengu. Ni sisi na dunia yetu ni kitu kidogo sana katika huu ulimwengu. Ulimwengu ni mkubwa sana, alafu huu ulimwengu unahusishwa na, yani uwepo wake ni kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili yetu sisi kivipi sasa? Huko kwenye masafa yale tuliyoyataja sisi tunahusika vipi sasa? Tunalima kule au tutakuja tuhamie kule? La. Ulimwengu uko kwa ajili yetu au kwa ajili ya lengo la kuabudiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika mlango wa al-ibra, mazingatio. Yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameumba huo ulimwengu mkubwa alioumba ili atusomeshe kwamba yeye ni mkubwa na yeye ni mjuzi na yeye ana kudra na. Ndio maana akasema qul indhuru madha fi samawati. Wewe huishi katika mbingu, lakini wewe kazi yako, hii kazi ya hii mbingu uwepo wake ni somo la kivitendo, sio la maneno, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni muweza. Hata akikwambia mimi naweza kukufufua, wewe unaelewa somo. Mimi nina uwezo, wewe unaelewa somo. Mimi ni tajiri, wewe unaelewa somo. Mimi nina ilmu, uangalie katika uumbaji wake uione ilmu yake. Kwa hivyo hivi vitu vimeumbwa wewe umjue Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ili iweje? Waswahili wanasemaga ili iweje? Ili umwabudu, ili umuogope, ili umwadhimishe. Hata unaposimama unamwabudu, inakuwa sio ile heshima feki, imejaa katika moyo kwa ule ukubwa wake ambao umeuona katika ulimwengu huu.
Kwa hivyo angalia hiyo teaching aid, maana yake hiyo ni teaching aid ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni yani iliyotumika kumfundisha mwanadamu, na bado mwanadamu ni mbishi. Yani viumbe wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na uwepo wa ulimwengu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasomeshea wanadamu ili wamjue yeye. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, katika alama zake ni usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamari, msisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, sujudieni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye ameumba vitu hivi kama nyinyi ni watu ambao mnamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake bila kumshirikisha na jambo lolote. Kwa hivyo aya hii inataja wazi kabisa, sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameumba binadamu na majini ili wamwabudu, na tunajua malaika wameumbwa ili waabudu. Na je, vitu vingine vina mahusiano na hii ibada? Naam, vina mahusiano na ibada. Anasema ameumba mbingu na ardhi ili wanadamu watahiniwe, ili wanadamu watahiniwe. Yani hii ni miundombinu yote, hii ni miundombinu ya kutahiniwa nani? Mwanadamu. Ndio maana tulisema kuna adila zinazosema mwanadamu hatakuja aondoke alafu aache ulimwengu unaendelea. Ndio aende peponi au aende motoni na ulimwengu unaendelea. Siku akiondoka na ulimwengu umeondoka. Kuonesha kwamba ulimwengu huu ulikuwepo pamoja na uwepo wa huyu mwanadamu. Japokuwa ulimwengu umetangulia kupatikana, kama vile mtu anayejenga nyumba anayo nini, kwenye nchi zilizoendelea huwa miundombinu inatangulia kabla ya ujenzi wa majumba. Unakuta kuna barabara, kuna lami, kuna umeme. Nimeona hii katika nchi ya Saudi Arabia kwenye maeneo ambayo yanapimwa viwanja, alafu kunapita barabara za lami, kunapita mabomba ya maji, kunapita umeme kabla ya wananchi hawajafanya nini, hawajahamia. Kwa hivyo sisi miundombinu ya sisi kuishi duniani iliandaliwa katika ulimwengu kabla ya sisi wenyewe hatujaja. Mwanadamu ni mtu mkubwa sana katika huu ulimwengu. Unafahamu? Hakuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Azza Jalla aliwafahamisha malaika kwamba atamuumba kwa mujibu wa taarifa za kwenye Qur'ani isipokuwa nani? Isipokuwa mwanadamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo ulimwengu huu endapo mwanadamu atatekeleza lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza Jalla, ulimwengu mzima utakuwa unamsapoti mwanadamu. Mwanadamu akimwasi Mwenyezi Mungu Azza Jalla, ulimwengu haumsapoti, hausemi tu, lakini ulimwengu unakukasirikia. Na kama umefanya makosa kwa level ya kulaaniwa, unakulaani, na ukila chakula kinasikitika, na maeneo unayolala yanasikitika, na siku ukifa maeneo haya hayatakulilia. Mwenyezi Mungu Azza Jalla akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ulimwengu umekuwepo kama mazingira na miundombinu ya kutahiniwa nyinyi wanadamu. Kwa hivyo hili jambo la kutahiniwa mwanadamu katika ibada ni jambo kubwa sana katika ulimwengu huu. Ndio maana tunasema hii ndio ajenda mama na ajenda namba moja kuliko ajenda zingine zote, kwa sababu vitu vingine vipo kwa ajili ya nini? Kwa mfano katika somo la fiqh wanasema msikiti uko kwa ajili ya swala, ndio maana unaitwa masjid. Kwenye lugha ya Qur'ani unaitwa masjid, mahala pa kusujudia. Hii ina maana gani? Ibada zingine zimedandia lift, zimeidhinishwa zifanyike msikitini, lakini ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala. Neno hili linamaanisha nini kifiqhi? Kama mtu anaswali na mwingine anasoma Qur'ani, huyu anayesoma Qur'ani kama anawadisturb watu wanaoswali, yeye anyamaze. Na kama nafasi watu wamekuja msikitini wanakuja kuswali, yeye anasoma Qur'ani mpaka pamejaa, itabidi yeye atoke nje awapishe wale, kwa sababu wale ndio wenye uwanja wao. Siku hizi mnasemaga hivyo, watu wanaoswali Ndio wenye uwanja wao. Al-Kaaba pale panaitwa Sahnul Kaaba, lile eneo la duara pale pembezoni mwa Al-Kaaba, lile liko kwa ajili ya tawafu. Kama wewe unaswali unaondoshwa na askari kwa sababu unawadisturb wale wenye uwanja wao. Na hapa wenye uwanja wao kwenye huu ulimwengu ni watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana akasema hata katika Qur'ani, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun inna hadha la balaghan liqaumin abidin. Tuliandika katika Zaburi baada ya Lauhil Mahfudh kwamba hii ardhi watairithi waja wangu waliowema. Ndio maana hatimaye Mwenyezi Mungu atathibitisha yani ukweli wa maneno haya kabla ya kiyama, ardhi hii itakuja itawaliwe yote na watu wema. Yarithuha ibadi salihun inna hadha la balaghan liqaumin abidin. Hakika katika haya kuna lugha ya ndani sana kwa watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio ajenda mama kuliko ajenda zote, na ndio jambo la muhimu kuliko jambo lolote. Hatuwezi kukwamisha ibada ambayo Allah amesema afanye kwa sababu imekuwa ina gharama sana, kwa sababu hizo gharama zote ziko kwa ajili hiyo. Kwa mfano ikitokea haji imekuwa bei mbaya sana, milioni 500 kwa alhaji mmoja. Unadhania wanafiki watatoa fatwa, watakuja wavae miwani yao waanze kusema sasa comparison kati ya kutoa sadaka ya milioni 500 na kwenda kuhiji au kufanya maendeleo ya nchi na kwenda kuhiji mahujaji wote hela zao zikichanganywa zinakuwa ni bajeti ya serikali ya mwaka ya miaka 5. Kwa hivyo hii itakuwa calculation mbovu, itabidi hizi pesa zitumike kwenye kazi zingine, watu wasiende kuhiji. Hapana, zikienda kutumika kwenye haji ndio zimeenda kutumikia jambo hilo. Wewe huoni ulimwengu mzima Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameumba kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo hakuna hasara katika nini? Katika ibada. Waislamu alhamdulillah wanajua hili. Wakati wa udhiya wakiwanunua wale wanyama hawapigi kwa thamani ya zile kilo za yule mbuzi, wanapiga kwa thamani ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo anabageni tu ili apate takhfifu. Lakini kwa mfano ikitokea mbuzi mmoja wa udhiya au wa aqiqa anauzwa milioni 5, na Allah amesema ni mbuzi tu ndio anayefanyiwa hakika, sio? Anauzwa milioni 5. Muislamu hataangalia mbuzi na milioni 5, ataangalia milioni 5 kwamba inatumikia lengo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Kuna bwana mmoja nimemsikia mara kadhaa kwenye eneo moja ambalo lina msikiti wa temporary mbovu mbovu tu hivi, anasema tupatengeneze hapa ili watu waswalie, tujenge. Wahusika wanamwambia sisi tuna lengo la kujenga gorofa hapa. Yeye anasema hata pakijengwa alafu watu wasali wiki moja inatosha. Kwa hiyo calculation ya wapi hayo? Yeye anafanya muamala na nani? Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Haangalii ingelikuwa ni nyumba ya watu kuishi, sijui hostel, sijui nini, au ya duka au mafremu ama nini, asingesema hiyo lugha. Yeye anathaminisha zile pesa anazozitoa na ule muamala na ukubwa wa jambo lenyewe la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na sio msomi. Mtu akimwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla huwa anampa hidayah nini katika nini? Katika moyo wake. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Mkimcha Mwenyezi Mungu kuna ilmu mtakuja mpate zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ala kulli hali, hata siku ya kwanza tulizungumza sana juu ya ukubwa wa hili lengo la kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Katika nukta ambazo zina draw attention ni kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu anakuangalieni, anakutahinini, yani anakupeni mtihani, anataka aone ni nani katika nyinyi ahsanu amala. Ajabu sana, Qurani huwa ina tabia kubadilisha misamiati, lakini hili neno ahsanu amala linarudiwa rudia katika Qurani.
Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala, au liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, liyajziyahum ahsana ma amilu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala, hii neno ahsani katika wizani wa superlative, yani ni nani katika nyinyi ambaye atakuwa na matendo mazuri zaidi? Haya matendo mazuri zaidi katika matendo ya Qur'ani, katika matendo ya duniani ni yapi? Matendo yako mengi, sio? Kutengeneza barabara ni matendo mazuri, kutengeneza miundo mbinu watu wapate maji salama ni matendo mazuri, kujenga nini nini, sayansi na teknolojia ni matendo mazuri. Ahsanu amala ni nini? Ahsanu amala, As-Saadi anasema ni al-ibadat, ni ibada. Kwa sababu katika kazi za duniani ziko kazi nyingi tu nzuri, lakini sio nini? Sio ahsan. Umeelewa maana ya maneno haya? Eh? Kama watu wanajenga msikiti mdogo tu kama huu, na watu wengine wanajenga jengo lolote, sijui supermarket, sijui nini, yale mamall, sijui anajenga jengo gani lolote, yani katika majengo linalotumia matrilioni ya mapesa, na msikiti unatumia milioni labda 100 ama 50. Ahsan amala hapa ni nini? Ni msikiti. Kwa sababu matendo ya akhera, sababu kuna matendo mazuri ambayo mrejesho wake ni akhera mpaka akhera, yani duniani mpaka akhera, na kuna matendo mazuri mrejesho wake ni hapa hapa tu basi. Sio haramu, lakini hayo matendo yanaishia hapa hapa. Matendo ya akhera, siku mali yako imekuacha na siku jamaa zako wamekusindikiza mwisho kaburini, wamerudia hapo hapo, na magari yako mwisho hapo hapo yamerudia hapo hapo. Amali njema itabakia na nani? Na wewe. Hayo matendo ambayo yanaingia na wewe kabrini, matendo mema yanayoingia na wewe kabrini, ndiyo nini? Ndiyo ahsanu amala. Kwa hivyo ndugu yangu, wakati mwingine msikitini watu wanatoa kamchango kana kulingana na matofali mawili, matatu, manne, matano. Hiyo ni bora kuliko hiyo nyumba unayojenga wewe A to Z. Sababu ukiondoka shekha haitakusaidia kweli. Haitakusaidia kweli. Utasaidiwa na yale matofali mangapi? Matatu ndio utakayokutana nayo kabrini. Kwa hivyo hata hii tafsiri iko katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema liyajziyahum ahsana ma amilu, atakuja awalipe malipo ya matendo mazuri zaidi walioyafanya. Na matendo mazuri zaidi walioyafanya ni matendo ya ibada, sio? Hakuna malipo akhera ya matendo ya duniani, bali malipo ya akhera ni matendo ya nini? Ya ibada. Kama mtu ana gari zuri sana, sio haramu, lakini je, anapata thawabu? Kama kuna mtu amekupa hiyo fatwa amekudanganya sana, haki ya Mungu. Ibn Uthaymeen aliulizwa, kuna fatwa moja imeenea mtaani kwamba kufanya kazi ni ibada. Kufanya kazi ni jambo zuri, lakini sio ibada ya akhi. Yaani wewe ukidamka asubuhi ukienda ukifungua duka lako unauza, sio ibada. Haki ya Mungu sio ibada. Ama kama umetiania kwamba uuze duka ukipata pesa ukatoe sadaka, itakuwa ni ibada. Lakini kama unauza duka tu ili upate pesa, ununue gari zuri, ujenge nyumba nzuri, uvae vizuri, ule vizuri, haki ya Mungu sio ibada. Sio ibada. Kuna matendo ambayo yamewekwa na sheria ni ibada moja kwa moja, kama vile kuswali, kusoma Qur'ani, kufanya adhkari, kusoma elimu ya dini, kusoma elimu ya sekula ni ibada. Ni jambo zuri, lakini sio ibada. Haki ya Mungu sio ibada. Ibada, angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesemaje? Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, Kama kutafuta kuna ni kuuza duka ingekuwa ni ibada, Allah asingesema ni mapambo ya duniani. Sababu mali inapatikana wapi? Sinapatikana kwenye kazi, kwenye kulima, kwenye viwanda. Sawa? Ingekuwa mali ni jambo yani kupata mali ni ibada, na hizo process za kupata mali zingekuwa ni nini? Ni ibada. Allah asingeita ni dunia. Lakini ameitaje? Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya duniani. Ngoja nitolee mfano mkono wa kushoto. Ni mapambo ya duniani. Upande wa pili, walbaqiyatu salihat. Akusema tu salihat, walbaqiyatu salihat. Sijui li neno walbaqiyatu kama limetajwa katika aya nyingine zaidi ya aya hii, ila limetajwa katika hadithi ya albaqiyatu salihat ilipokuwa inazungumza fadhila ya baadhi ya adhkari. Sikumbuki katika aya kwamba kuna aya inasemaga watu as-salihat, matendo mema, sio? Lakini hapa yamesema yenye kubakia mema, kwa sababu ingesema tu as-salihatu ungeweza kuchomeka wewe tafsiri yako kwamba as-salihatu hata hizi kazi za dunia ni katika salihat. Allah akasema albaqiyatu salihat, mema yenye kubakia, ili asikupe mwanya wewe kuchomeka kwamba kuuza duka ni ibada. Ila ukiuza duka ukipata pesa, sasa unaweza kuanzia hapo process ya ibada itaanza, kama utaamua kutoa nini? Sadaka, utaenda kujenga msikiti. Kwa hivyo ni kweli ni amali nzuri, kwa sababu lakini kwa mfano umepata pesa alafu kuzitoa, wallahi haiwezi kukusaidia. Bali imetajwa katika Qur'ani kwamba dunia yenu ni kitu kingine kabisa na dini ni nini? Ni kitu kingine. Ni aya gani imesemaje? Bal tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mnapendelea sana maisha ya dunia, wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa hiyo kila kitu ambacho hakihusiani na akhira sio ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje kuhusiana na mambo ya kilimo? Akasema antum a'lamu bidunyakum, nyinyi mnaijua zaidi dunia yenu. Maanake Mtume alitoa fatwa kwenye mambo ya kilimo akakosea, mavuno yakawa ni machache ya tende. Akamwambia mbona tende mwaka huu hazikuzaa sana? Akasema wewe si ulitukataza kuchavusha nini? Kufanya tabir, uchavushaji kwenye mitende. Akasema hiyo ilikuwa ni rai yangu tu, sio kama ilikuwa ni wahai. Endeleeni na dunia yenu, nyinyi mnajua zaidi dunia yenu, antum alamu biduniyakum. Kwa hivyo hiyo dunia yako ya halali, naam, unaweza kuiconvert ikawa ni akhira, lakini yenyewe ikibakia hapo hapo sio akhira, wala haina maslahi na wewe bani baada ya kufa kwako. Ndio maana ishu ya kukusanya mali alafu isitoke katika njia za kheri, Allah azza wa jalla ameiponda. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Huyu mtu mbaya huyu amekusanya mali na akahesabu. Jamani, kukusanya mali na kuhesabu makosa. Makosa ikiwa yani imeishia hapo tu, haikwenda mbele. Yani kama itaishia hapo ina makosa. Ndio Allah akasema alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashirhum bi'adhabin alim. Na katika watu ambao wanafaa kuhurumiwa ni mtu ambaye Allah azza wa jalla amempa pesa nyingi, alafu akutumia hizo pesa kwa ajili ya kununulia pepo ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, sababu pepo inanunuliwa kwa pesa. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Kwa hivyo mali ikiishia kwenye matumizi yako binafsi, yani haina kheri. Ndio ikatajwa kwamba alladhina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum biadhabin alim. Tulikuwa katika tunasherehesha neno gani hapa? Tulikuwa tunasherehesha ahsanu amala. Ahsanu amala, kuna matendo ni mazuri na kuna mengine mazuri zaidi. Ndio tukapiga mfano wa ujenzi wa msikiti mdogo wa hela ndogo tu na ujenzi wa jumba la kidunia, sio la haramu, hapana, La halali, lakini kwa ajili tu ya maisha ya dunia. Hii tukasema hii ni ahsanu amala. Na shilingi unayoitoa msikitini shilingi 1000 ni matumizi bora zaidi kuliko ya 100,000 ambayo umeyatoa sehemu nyingine. Wallahu ta'ala a'lam. Wala in qulta. Kwa hivyo hii kuna baadhi ya watu walidhania ahsanu amala ni katika zile ibada ile ambayo ni the best katika ibada. Hapana, hiyo sio tafsiri sahihi. Yani ahsan amala, kuna watu wametafsiri kwamba ahsan amala iliyokusudiwa ni katika hizi hizi ibada ile iliyofanywa vizuri zaidi. Allah analipa hata ile ibada ambayo haikufanya kwa uzuri zaidi. Si kuna mtu yakra alqur'ana wa huwa yatatata fihi, anahangaika hangaika na bado anapata thawabu kwa hicho hicho kiasi kidogo, anapata thawabu. Kwa hivyo hii ahsan amala, maana hasa iliyokusudiwa katika hizi kazi za duniani kuna ambayo ni nini? Ni ahsan. Kama vile Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika aya hii anatuambia, nyinyi mnafanya kazi nyingi duniani, mnajua iliyo nzuri zaidi ni ile inayohusiana na nini? Na ibada. Ndio hiyo katika aya nyingine tukaambiwa almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya duniani. Akataja upande wa pili, walbaqiyatu salihat, na mema yenye kubakia, khairun inda rabbika, ni bora kwa Mola wako, thawaban, kwa upande wa thawabu, wa khairun amala, na ni matumaini yaliyo mazuri. Mali ambayo haijatolewa katika khairi ni matumaini mazuri? Sio matumaini mazuri. Yani kila ukifikiria kumalizika kwako wewe ndio unaumia roho. Lakini ile mali ambayo mtu ameitoa katika njia za kheri, kila akifikiria kifo ndo anaitumainia zaidi ile mali yake ambayo aliitanguliza inshallah. Tumesemaje? Katika mtu ambaye anafaa kuhurumiwa ni mtu ambaye Allah Azza wa Jalla amempa uwezo mkubwa, alafu hakuweza kununua pepo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa sababu kwa mali anaweza kuhiji, anaweza kufanya umra, anaweza akaenda akafungia Maka, akafungia Madina, akajenga madaris, akajenga misikiti. Sisi wa Afrika mabakhili bwana, hili ni vizuri tuliseme. Unaweza kumkuta mtu ana uwezo tajiri kabisa Mwafrika. Mimi sijaona kuna Mwafrika amejenga msikiti peke yake. Umewahi kuona shehe? Sana sana akichangia nani 100,000 au 50,000 anaona amechangia sana. Kwa hivyo hao wenzenu wakizidishiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, msije mkasema kwa nini. Waafrika mabakhili shekhe. Juzi nilikuwa nazungumza na shekhe wangu akasema Wasomali wafanye vurugu watakavyofanya vurugu zao, lakini kwenye eneo lao la biashara wana eneo la kuswali wametenga. Wanaua frame ambayo ni ya bei mbaya kabisa kwa ajili ya kuswalia. Wanaua floor nzima kwa ajili ya kuswalia. Kuna watu kwenye maeneo yao ya biashara njiani wameweka eneo la kuswalia. Lakini bwana mushkeli, sijui sababu ni nini. Mimi nimekumbusha tu kwamba wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kama umepewa uwezo mkubwa fanya mambo makubwa. Yaani wewe umepewa uwezo mkubwa alafu kuna ujenzi wa msikiti unaenda unachangia 100,000. Kuna wenzio anajenga msikiti mzima peke yake, mkubwa kabisa au mdogo, lakini anajenga peke yake, anajenga peke yake. Kuna mwingine paka alivyo na wivu wa thawabu anasema hata na umeme na nini nitafanya mimi mwenyewe, msichangishe kitu chochote katika nani, katika msikiti. Anavyopenda mambo ya kheri. Kwa hiyo huyu anakuwa katika mali yake ameingiza kitu ahsanu amala. Wala in qulta, kama utawaambia, innakum mab'uthuna min ba'di al-mauti, hakika nyinyi ni wenye kufufuliwa baada ya kufa. La yaqulanna alladhina kafaru, kwa hakika watasema na watasema wale waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin. Tena kwa kejeli, haya maneno bwana, unatueleza mambo ya kichawi bwana. Yani Mtu afariki tena sasa, aidha kunna turaban wa rufatan wa idhaman, tutakapokuwa ni mchanga uliochakaa, nyama zetu zitakuwa ni mchanga, mifupa yetu pia italiwa na udongo kidogo kidogo mpaka itafanya nini? Itamalizika. Aina la mabuthuna khalqan jadida. Kwa hivyo ukiwaambia waliokufuru kwamba mtafufuliwa baada ya kufa, watasema hizi ni habari za kichawi bwana, unatueleza mambo ya mazingaumbwe ati. Habari ya kufufuliwa, nani mtu anafufuliwaje? Nasema kama mtu haamini kwamba atafufuliwa, kwa hakika hajatambua hata chanzo chake, kwa sababu angetambua chanzo chake, angetambua yule aliyemwanzisha, asingekuwa na mushkili kwamba yule aliyemwanzisha atafanya nini, atamrudisha kwa mara nyingine. Ha? Awalam yara al-insanu, hivi hajaona mwanadamu, anna khalaqnahu min nutfatin, kwamba sisi tumemuumba kutokana na tone la maji. Fa idha huwa khasimun mubin, mara amekuwa hasimu, yani mpinzani wa wazi. Wa daraba lana mathalan, anatupigia sisi mfano. Ma maana wa daraba lana mathalan? Kwa nini tafsiri anatupigia mfano? Yani anafananisha uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake na akili yake na calculation zake. Hapo ndipo alipokosea, alipopata majawabu mabovu. Ameangalia katika uwezo wa wanadamu na sayansi zao, akasema haiwezekani wakamfufua mwanadamu, akasema na Mwenyezi Mungu hawezi. Lakini amesahau kwamba huyo ambaye anamlinganisha na huo uwezo wa binadamu amefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Wala hawasemi kwamba mustakbali ujao bwana tutakuja tuumbe binadamu, hawasemi hivyo, hawasemi hivyo. Kwa hivyo hiyo ni comparison mbovu. Wanasema kiasi ma'al fariq, hiyo ni kiasi kibovu. Na wanasema nini? Majibu mabaya yanatokana na comparison mbovu. Wanamlinganisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa Mwenyezi Mungu hana wa kulinganishwa naye, kwa sababu aliyeumba, ingekuwa kwamba kuna mwingine aliyeumba, huyo ndo angekuwa wa kulinganishwa naye. Sasa kaumba peke yake, utapata nani mwingine wa kumlinganisha naye? Kwa hivyo wadharaba lana mathalan, akamlinganisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla uwezo wake na uwezo wa viumbe. Ndio akasema ili na ni swali hili, man yuhili idhama wa hiya ramim, nani atahuisha hii mifupa na hali ya kuwa imesagika sagika? Mwenyezi Mungu akatoa jawabu fupi tu, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, Muhammad waambie ataihuisha yule ambaye aliiumba kwa mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye ni mjuzi wa kila umbile. Yani mwanadamu alipoliwa na mchanga katika ardhi mpaka yale maji yake na matirio zake zikavujia katika ardhi, Allah anazijua hizo matirio. Unajua hii inasemaje? Sio Allah atamfufua silia mwingine ndio, yani sio silia lakini anafanana na silia. No, no, no. Matirio zako hizo hizo ndizo zitakazofufuliwa. Na wewe ndio ambaye utaboreshwa uwe una maumbile mazuri ya akhera, lakini wewe huyo huyo. Ndio akasema wa huwa bikulli khalqin alim, yeye anajua kila kipengele, kila nani material katika umbile lako imepotelea wapi. Hata kama mtu aliliwa na samaki wakagawana huko, Mwenyezi Mungu Azza Jalla atakusanya mwili wake. Aliliwa na samaki, baadaye akawa ni mabaki, samaki akayatoa katika bahari yakasamba, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wa huwa bikulli khalqin alim. Kwa hiyo kwa nini aya imemalizia na maneno haya? Wala in qulta, kama utawaambia innakum mab'uthuna, hakika nyinyi makafiri mtafufuliwa, min ba'di almauti, baada ya kifo, la yaqulanna alladhina kafaru, watasema wale waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi. Kwa nini imeletwa maneno haya ya habari ya ufufuo? Kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mwanzoni mwa aya ametaja habari ya kuumbwa mbingu na ardhi, na huo ni ushahidi wa kwamba anaweza kufanya mambo mengine ikiwemo jambo la kufufuliwa wanadamu. Hili jambo la kuumba mbingu na ardhi linaonesha kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana akasema ameumba mbingu na ardhi, lakini ukiwaambia Allah anaweza kufufua, kuwafufua wao baada ya kufa, watasema Wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'duda, kama tutawacheleweshea watu hawa adhabu mpaka muda fulani. Mada imeingiaje huku? Nani anaweza kutuambia? Ilikuwa habari ya kuumbwa mbingu na nini na ardhi. Akaja akataja habari ya kufufuliwa, tukaona ina mahusiano na hii lugha ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwa sababu mwenye nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tumeona mara nyingi anataja kwamba kuumba mbingu na ardhi ni ushahidi kwamba anaweza kumfufua mwanadamu. Alafu hii habari inayoingia sasa hivi, tukiwacheleweshea adhabu mpaka muda fulani, watasema kitu gani kinaizuia? Imeingiaje hii? Qur'ani ina kawaida ya kuzungumza maneno kwa shortcut. Yaani hawa ambao wanapinga uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wamejiweka katika position ambayo inafaa waadhibiwe. Kwa hivyo tunaweza kuwaambia kwa haya maneno yenu na hii itikadi yenu mnafaa kuadhibiwa. Ndio wao wanasema sasa ni kitu gani kinaizuia adhabu hiyo isitupate? Ndio hiyo mada imeingia hapo. Wala in qulta wala in akharna anhum aladhaba. Kwa nini hawajaadhibiwa? Kwa sababu Allah Azza wa Jalla amechelewesha adhabu. Au tunaweza kusema kwa lugha nyingine, tukiuliza swali tena, hii imekujaje habari hii? Kwa sababu mu'min atajiuliza swali, yani baada ya makafiri kusema na kukufuru na kuipinga Qur'ani na kumpinga Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba hawezi kufufua, ni mambo ya kichawi tu, mambo ya mazingaumbwe tu, sio? Mu'min anajiuliza, mbona watu hawa wanaishi na wanapeta? Na wao wenyewe pia wanaweza wakasema. Ndio maana Allah akasema wala in akharna anhumul adhaba, ikiwa tutawacheleweshea watu hawa adhabu. Kwa hivyo wanaishi kwa sababu Allah amechelewesha adhabu. Ni ishu tu ya wakati, sio kwamba yani hawafai kuadhibiwa. Watu waliomkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wanafaa kuadhibiwa, tena adhabu ya kuwaangamiza kabisa. Kwa nini wamebakia? Ni ishu tu ya wakati, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachelewesha. Lakini wao wanapocheleweshwa au wanapopewa muda huwa wanaona hiyo ndio ushahidi kwamba jambo hilo ni uongo. Kama ni kweli, ni kitu gani kinazuia sisi kuadhibiwa sasa hivi hapa? Kama walivyosema Makuraishi, hebu tuangushie kipande cha mbinguni kimoja, kama ni kipande cha nyota au cha nini, kituponde hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'duda, kama tutacheleweshea adhabu ila ummatin, yani ila muddatin ma'duda, muda maalum. Tena amesema ma'duda. Ma'duda ni maalum lakini chache, kama vile ayaman ma'dudat. Yani huyu mtu ambaye anajidai na anatakabari na anakufuru, kapewa taimu ndogo tu. Taimu yako ya kujidai ni nini? Ni ndogo tu basi. Sio muda mrefu itakuwa inazungumza habari ya historia tu kuhusu wewe hapa duniani, kuishi kwako duniani, sijui ulikuwa daktari, sijui ulikuwa na degree ngapi, sijui ulikuwa uraisi, sijui ulikuwa waziri, sijui ulikuwa una nani. Ni time ndogo tu, wala sio muda mrefu. Ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawauliza siku ya Kiyama, kam labithtum fil ardi adada sinin. Haya bwana, mlikufuru mkaona mnafaidi muda mrefu sana duniani. Hebu tuambie sasa hivi, wakati akili yako ya sasa hivi ndio kama ile ya zamani? Na kwa zamani ulijidanganya kwamba muda ni mrefu. Hebu sema sasa hivi baada ya kuwa ule muda ulioona ni mrefu umeumaliza, hebu sema ni mrefu ama ni mfupi? Mimi nakumbuka mwaka 93 mwezi wa 11 nilienda kujiunga na madarasa ya Islamic Center ya Arusha. Kwa wakati ule ungeniambia maisha ya sasa hivi haya ya leo, utakuja uoe, upate na watoto wawe wakubwa, waende shule, waende sekondari, wakati huo ungenitajia mwaka wa 2026, ningekuwa naona unanitajia muda mrefu sana. Lakini ulivyoisha ni kama kufumba na kufumbua. Sisi watu wa miaka ya 70 tukiwaona watu wa miaka ya 2000 tunaona ni kama jana tu. Wao wenyewe wanaona ni watu wa zamani hawa. Lakini sisi tunaona wamekuwa kama mabroiler. Ni juzi tu. Hii dunia ni fupi shekhe. Mtoto aliozaliwa mwaka 2000 Sio 2000 kamili, 2000 na chenchi na tatu na nne. Sasa hivi ni mtu mzima, ukizungumza naye hata unabishana, anaanza kwambia baba, hii haifai, bora tufanye hii tusifanye hii. Halafu ndo bado unajidanganya kwamba hii dunia ni ndefu. Sheikh, hii dunia sio ndefu. Haki ya Mungu 2000 mimi nakumbuka ni juzi tu hapa. Ila wao waliozaliwa hiyo miaka wanaona ni zamani sana, lakini 2000 ni juzi kabisa hapa. Kwa hivyo dunia hii ni fupi ndugu zangu katika imani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamwacha yule anayejidai na madhambi yake, anampa tu muda, yani huo muda ni mdogo sana. Ndio akasema afaraaita immatta'nahum sinin, kwani kuna nini kama tutawapa starehe kwa miaka kadhaa. Thumma, kisha jaahum ma kanu yuaduna, likaja hilo ambalo wanaahidiwa kwamba mtakufa, mtakutana na Mwenyezi Mungu, mtaenda kuadhibiwa. Ma aghna anhum ma kanu yumattauna. Hii ma nini? Ma nafia, sio ma mausul. Ma aghna anhum, hawajanufaika na chochote na zile starehe ambazo walikuwa. Kusema kweli, kwa mtu ambaye alistarehe miaka iliyopita, acha baada ya kufa, sasa hivi kama hastarehe tena, ile inakuwa ni kama ndoto tu. Yani aliyeota kwamba ni mfalme miaka ya 2000 na ambaye alikuwa ni mfalme kweli miaka ya 2000 amestaafu, sio? Yule aliyeota na yule alioishi maisha yao ya kweli wanafanana tu, wakianza kuelezea, yani wewe umebakia na nini katika hiyo past? Ndio Mwenyezi Mungu atawauliza watu siku ya Kiyama, kam labithtum fil ardi adada sinin, kwani mlikaa katika ardhi muda mrefu kiasi gani? Kwani ulikuwa ni mrefu sana mpaka mkaona mkiabudu mtakuwa mmejinyima, mkiacha madhambi mtakuwa mmejinyima kikubwa sana, kwa hiyo bora tu potelea mbali mjirushe. Ilikuwa ni miaka mingapi kwani? Qalu labithna yawman au ba'da yawm. Wakati huo akili imeshafunguka, watasema tulikaa ni kama siku moja tu au baadhi ya siku. Mwenyezi Mungu hasemi ni siku moja au baadhi ya siku, kwa sababu sio kweli ni siku moja au baadhi ya siku, lakini atasema, lakini kwenye ile mantiki kwamba ni siku chache, mko sawa. In labithtum illa qalilan, kwa hakika mmekaa muda mdogo sana ardhini. Lau annakum kuntum ta'lamuna, lau kama mngelikuwa mnajua. Mimi huwa navuta picha ya kijijini kwetu. Zamani ilikuwaga kuna boma ya mzee fulani. Hii lugha ya boma si mnajua? Boma ya mzee fulani, boma ya mzee fulani, boma ya mzee fulani. Sasa hivi nikienda sikuti boma hata moja. Jamani, mimi hapa ni mzee kikongwe naelezea habari za zamani sana. Mimi najihesabu bado kijana. Hawa watu majenzi tu wanaweza wakaniita mzee, lakini mimi mwenyewe najihesabu bado kijana. Yaani si mtu wa zamani sana, lakini nikirudi kijijini kwetu miaka ya nyuma nilikuwa nikienda nakuta yale maboma yanapungua yanapungua yanapungua. Sasa hivi hakuna boma hata moja. Ukikuta kuna mji umebakia, basi yuko mtoto pale, baba hayuko na mama hayupo. Juzi tu hapa wakati nasoma hayo maboma yalikuweko kwenye miaka ya 85, 86, 87. Sasa hivi hakuna maboma hayo, ni miji mingine kabisa na watu wengine. Nikirudi kijijini kwetu, mimi nimeishi kijijini katika maeneo mawili tofauti. Nikienda kwenye lile eneo la kwanza hawanijui kabisa hata mmoja. Kwenye lile eneo la mwisho ambalo niliondokea hapo ndio nikaenda masomoni, wananijua watu wachache, watu wazima. Wale wengine wengi watasema huyu mgeni katoka mjini. Sasa hii dunia ndefu iko wapi shekhe? Urefu uko wapi hapa? Mpaka wewe uwe limbukeni. Hivyo unavyojiona una nguvu zako, sio muda mrefu zitaisha. Unajua wazee unawaona, sisi unajua huwa tukiwaona wazee tunaona kama walikuwaga hivi hivi tu, na sisi vijana tutabakia hivi hivi tu. Mwanadamu ana akili, lakini kuna kipengele akili zake ndogo sana. Na hata kwenye Qur'ani kuna Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemuita dhaluman jahula, ni dhalimu na mjinga, sio mjinga, jinga. Jahul, nenda katika nani, katika grama ya lugha ya Kiarabu, sio mjinga, jinga. Kwa sababu kuna baadhi ya vipengele mwanadamu ni mjinga sana, ni mjanja tu kutengeneza ndege, mjanja kufanya biashara, lakini kwenye ishu ya akhera yake ni mjinga kweli kweli, isipokuwa wachache katika waja wake ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amwarehemu. Hii dunia unastarehe. Yani wewe kijana unaona utabakia hivi vitu na ujana wako. Hautafika wakati wewe unashikwa mkono hivi. Hata kuna mtu hata ukimshika anaumia kwa umri wake. Ukimnyenyua pia unamuumiza, ukimkokota pia unamuumiza. Hiyo shekhe, yani ima ufe mapema kabla hujafika hali hiyo, na hapo tutakwambia umri wako si unaona umeisha mapema, au uwe ni mrefu lakini kwenye ile ncha ya mwisho haina maana. Yani ima ufe mapema ama uishi lakini maisha ambayo hayana maana. Hauwezi wanawake, hauwezi vyakula. Wazee hawa hawezi kula hata mishikaki shekhe. Vyakula wanaonjaonja tu, lakini hawana ile nguvu kabisa ya kula vyakula. Aweke hapo ugali, akate ugali, akapige mishikaki, apige nini, hawezi. Sikwambii kupiga yale mambo mengine. Sasa ni jambo gani? Ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema ma gharraka bi rabbikal karim. Jambo gani limekufanya mpaka wewe umsahau Mola wako? Hilo jambo mnalolipenda sana la duniani, kuna wakati utastafu haki ya Mungu, yani mke wako utamwacha atalala kule, wewe utalala huku, hauna time kabisa. Si wala sio mbali. Si unaona mmeanza siku hizi mkiuziwa vile vinini, si vifurushi vya nani, si unaambiwa sijui vinaleta heshima. Kama wewe unanunua hiyo, manake umeanza kumalizika shekhe. Kuna siku moja itakuwa imemalizika, hata ukiboost hainani tena. Hiyo beti ambayo unaenda unakuichaji chaji na kuboost boost, kuna wakati ukienda kuchaji unaambiwa basi beti haichajiki tena, imekufa, kalete kanunue beti nyingine ya gari. Sasa hiyo dunia shekhe inayokudanganya iko wapi hapa? Ma gharraka bi rabbikal karim. Kitu gani kimekusahaulisha ukamsahau Mola wako ambaye ni mkarimu, alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka. Tena ukarimu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni pale alipokuambia maisha haya yana muendelezo. Mimi naona hiyo ametukirimu sana, kwamba amekuwekea jambo ukilifanya na akakupa calculation zote. Maisha haya yatakwenda kutokezea kwenye maisha mengine ambayo ni ya milele, alafu wewe unapuuzia. Na ile mnasemaga ile kwenye zile nani, kwenye mambo yenu yale yasiyofaa yale ya mipira yale, kuna zile dakika za nyongeza. Maisha haya yakiisha hamna dakika za nini? Za nyongeza. Na kama mechi imemalizika ukushinda, hakuna penalty za nini? Hakuna dakika za nyongeza. Umri ukiisha umeisha. Kwa hivyo, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametupendelea katika kutuua kwake. Kwenye kipengele gani unajua? Anawaondosha wanadamu duniani kwa namna ambayo inamweka standby kila mtu. Ingekuwaga mpaka ukifika miaka 60 ndio unauliwa. Sio, wanaokufa ni watu wa miaka 60 tu. Sisi tungesema bado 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 bado. Allah anachukua tajiri, mtu muhimu sana, msomi sana, rais wa watu, waziri wa watu, Allah anachukua. Mwingine kwenye jamii sio muhimu, labda ni taira au mwenda wazimu, anachukua. Kikongwe, mgonjwa mzima, nani, anachukua katika type nini zote. Hapo maana yake watu wote amewala ati kwamba wawe standby. Kwa mauti atakuja aje ghafla, alafu hukujiandaa. Ukija ukiambiwa ongeza, yani ukiambiwa muda umeisha, huwezi kuongeza kitu chochote. Na Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake akatuambia kuna siku utakuja utamani urudi duniani. Amekuambia mapema ili siku ukitamani wakati ambapo hutapewa muda, uwe unajua kabisa kabla ya hiyo siku ambayo utatamani urudishwe wakati huwezi kurudishwa. Kwa hivyo anakuambia sasa hivi, wewe si utatamani uje urudishwe. Urudishwe wapi? Duniani. Sasa hivi si uko duniani. Sasa imagine kwamba ndio tarehe yako ya kufa imefika, umeambiwa, yani umetamani urudishwe. Ungerudishwa ungefanya nini? Ningetenda matendo mema. Basi fanya sasa hivi, wewe uko katika hiyo dunia sasa hivi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Tumalizie aya wala in akharna anhumul adhaba, tukiwacheleweshea adhabu hawa waliokufuru siku ya Kiyama, ila ummati ma'duda, mpaka muda mdogo tu, hapo kwenye muda mdogo tu, la yaquluna ma yahbisu, watasema kitu gani kinazuia sasa hiyo adhabu isije. Ala tanabahini, Yauma yaatihim laysa masrufan anhum, ni ishu ya wakati tu. Siku ikifika wakati wake ikaja hiyo adhabu, haitaondoshwa kwa wao. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziuna, na yatawapata likitawapata kile ambacho walikuwa wakikicheza shere na wakikikejeli. Allah asitujalieni katika hawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma yassir kulla asir. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma inna nastawdi'uka anfusana wa ahlina wa amwalana wa auladana. Allahumma inna nastawdi'uka dinana wa amanatina wa khawatima a'malina. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruman. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.